لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم.
Labda Ibn Abbas ni kwamba hakukubali ushahidi wa yule Kuraibu, ndio maana yule Kuraibu alipomwambia kwamba hakukubali ushahidi wake, ndio maana akaendelea kufunga. Pana swali la kwamba kwa nini asikubali? Kwa nini Ibn Abbas asikubali ushahidi wa Kuraibu? Na Kuraibu ni adlu, ni mwadilifu. Lakini Kuraibu yasemekana katika vitabu, katika Al-Isaba fi Hayati Sahaba, kitabu cha Ibn Hajar al-Asqalani, amesema wana kila ya kuwa ni sahaba, wengine wanasema hakuwa sahaba. Kwa vyovyote, maana akiwa ni sahaba basi tunapata jibu la moja kwa moja kwamba lianna sahaba kulluhum udulun, masahaba wote ni waadilifu. Asiye sahaba akiwa ni tabi, haya, lakini ni mwadilifu. Kwa nini Ibn Abbas asikubali ushahidi wake? Na hali ya kuwa yukbal fi siyami adlun wahidun, kwenye saumu akubaliwa mwadilifu mmoja tu akishasema. Mtume tumeona katika hadithi kadhaa amekuja mtu asema mimi ya Rasulullah nimeona mwezi, aambie watu wote wafunge. Kwa nini Ibn Abbas asikubali ushahidi wa Kuraibu? Na kama hakukubali ushahidi wake Ibn Abbas, basi angeliuliza mtu mwingine ambaye atakayeshuhudia pamoja na Kuraibu, sababu ilikuwa ni jambo la mushkili sasa hilo. Kwa nini asifanye hivyo? Kwa nini asiulize hivyo? Kwa hiyo ina maana aliukubali ushahidi wake pamoja na hivyo, lakini akasema habari hiyo ni ya Sham, huko huko Sham, hapa habari ya Madina ni nyingine. Inshallah hayo ndio machache ambayo nakusudia kuwekea wazi Waislamu, na si kusema hivi kwa maana kwamba labda kuleta ubishano, bali nimetaka kuweka wazi juu ya mishkeli au juu ya matatizo watu wanaowakabili Waislamu, kuona watu wanaswali wanafunga katika shaka shaka na nini. Hivi ndio ambavyo Mungu ametuepesishia kuweza kueleza Waislamu.
شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.